2013. Na kabla hatujafanya yoyote, hata hatujachukua fungu la 10, naomba tuweze kusimama wote, kanisa lote tuweze kutoa heshima ya mwisho kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu Nelson Mandela ambaye aliaga dunia siku ya tarehe 6.
Amen.
Amen. Tulifanya hivyo Ijumaa. Tunatambua kabisa uwepo wake, ni mtumishi ambaye alikuwa mwadilifu sana. Hata alipokuwa amefungwa, alipotoka hakulipa kisasi.
Amen.
Hakuna mtu ambaye aliwekwa ndani, alipotoka hakuweza kulipa kisasi. Alipotoka alisamehe tu na akamwachilia Mungu.
Amen. Amen.
Sikuona mtu mwenye hekima kama yule. Tunatambua sana, hata sisi wa Tanzania tuliposikia msiba huo tumeupokea kwa machozi makubwa na masikitiko makubwa sana.
Amen.
Tumepokea msiba huo kwa uchungu mwingi na tukiwa na mioyo yetu ikiwa imejaa simanzi na uchungu kwa ajili ya rais wetu Nelson Mandela. Hebu inua mikono yako sasa, mkono wako mmoja inua juu, mkono wako wa kuume mmoja weka kifuani. Tunakwenda kutoa heshima ya mwisho, kila mmoja tunakwenda kutoa heshima ya mwisho. Utalifuata, sema: Baba Mungu, tunakutukuza kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya uhai wa mtumishi wako rais wetu Nelson Mandela
Tunakutukuza kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya uhai wa mtumishi wako Nelson Mandela ambaye ni rais wa South Africa.
ambaye rais wa South Africa. Umekuwa pamoja naye Mungu ukimwangazia katika siku zote za maisha ambayo amemjalia kuishi katika ulimwengu huu.
Ulikuwa pamoja naye Mungu ukimwangazia katika siku za maisha aliyoishi katika ulimwengu huu.
Tunasema asante kwa ajili
Tunasema asante kwa ajili ya uhai
na kwa ajili ya pumzi uliweka ndani mwake.
na kwa ajili ya pumzi iliyoweka ndani yake.
Tunakutukuza kwa ajili ya hekima na maarifa, kwa ajili ya ufahamu ulioweka ndani mwake.
Tunakutukuza kwa ajili ya hekima na maarifa, kwa ajili ya ufahamu ulioweka ndani yake.
Amekuwa msaada katika mataifa mbalimbali.
Amekuwa msaada kwa mataifa mbalimbali.
Amekuwa msaada, amekuwa ni mtu wa kuigwa katika mataifa mbalimbali.
Amekuwa ni mtu wa kuigwa katika mataifa mbalimbali.
Nasi wa Tanzania tunaazimisha hicho kifo chake.
Nasi Tanzania tunaadhimisha kifo chake.
Tunaomba Mungu muhifadhi mahali pema peponi katika jina la Yesu Kristo. Aliyetenda mema hukumbukwa kwa mema. Hakika hata sisi taifa la Tanzania tuliposikia, mioyo yetu ilijaa simanzi, tulipokea kwa masikitiko makubwa. Hata sisi viongozi wa dini tulipokea kwa masikitiko makubwa sana. Tulipopata taarifa ya kwamba anaumwa, tuliweza kuomba kwa bidii, lakini Mungu amempenda zaidi. Amen. Shusha mkono wako.